Asije akafa macho yake akiona. Yatosha jangwani, tunateseka. Yatosha jangwani, kiu ni kali, hakuna kisima katika jangwa, upepo mkali jangwani. Yatosha jangwani, tunateseka. Yatosha jangwani, kiu ni kali, hakuna kisima katika jangwa, upepo mkali jangwani. Dhambi ndilo jangwa linalotutesa hadi tunaona bora ya kufa. Vita na magonjwa vimeshashamiri, hayo ni majangwa yanatusumbua.
Lipo tumaini
kwenye jangwa la kiroho,
maji yanapatikana
kule kwa Mwokozi. Njoo tuyanywe maji tusione kiu tena. Njoo tuyanywe maji tusione kiu tena. Dhambi ndilo jangwa linalotutesa hadi tunaona bora ya kufa. Vita na magonjwa vimeshashamiri, hayo ni majangwa yanatusumbua.
Lipo tumaini
kwenye jangwa la kiroho,
maji yanapatikana
kule kwa Mwokozi. Njoo tuyanywe maji tusione kiu tena. Njoo tuyanywe maji tusione kiu tena. Yatosha jangwani, tunateseka. Yatosha jangwani, kiu ni kali, hakuna kisima katika jangwa, upepo mkali jangwani. Yatosha jangwani, tunateseka. Yatosha jangwani, kiu ni kali, hakuna kisima katika jangwa, upepo mkali jangwani.
Mnitie moyo sasa. Yatosha jangwani,
Tunateseka, yatosha jangwani, kiu ni kali, hakuna kisima katika jangwa, upepo mkali jangwani.
jangwani, oh, kisima jangwani, Tena.
Yatosha jangwani, tunateseka. Yatosha jangwani, kiu ni kali, hakuna kisima katika jangwa, upepo mkali jangwani.
Jangwani, Nipeni amina mwanakwaya. Nimejiunga tayari. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristu. Mwana-kondoo ameshinda. Mapendo
daima.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Lesu musuma amanda yose imani shimwe murakomeneza tulimwo.
Haya, hawa wengine wanasema Seba amefanyaje? Seba? Alafu mnasemaje? Ah, nimeshamaliza. Na ambaye amebaki, Bwana atukuzwe sana. Mchana wa leo ninamshukuru Mungu kwa kumshangilia kwa namna ambavyo ametupa upendeleo wa kuwa mahali hapa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Asanteni wote kuja kumwabudu Mungu. Huyu tuliyekuja kumwabudu ndiye anayestahili. Asanteni kwaya, mmetoka huko, nasikia ni mbali. Mimi tangu kuumbwa sijafika huko, lakini inawezekana. Kwenye hii kwaya kuna watu tulishawahi kuonana na ninyi, najua tangu mtoke huko wanakotoka watu, basi leo ndo siku ya kwanza. Bwana ametubariki, nimeongeza marafiki. Ninawapongeza sana kambi hili la Luhafwe. Mbarikiwe watu wa Mungu. Mbarikiwe watu wa Mungu. Mbarikiwe sana. Sasa kwa sababu watoto wameruhusiwa, tutakaa nao kwa utulivu. Ninakushukuru mchungaji wa mtaa kwa utambulisho mzuri na kwa usimamizi. Wewe na mama tumekuwa wote hapa. Bwana wabariki sana. Asante wachungaji wenzangu, mchungaji Kiumbu kutokea kule mkoa wa Rukwa, mtaa wa Kipande, mchungaji Marco Peter ambaye ni mchungaji wangu ananichunga kwenye mtaa wangu, mtaa wa Kichangani, manispaa ya Mpanda. Na kushukuru shemeji, Bwana kubariki sana. Asante kwa kazi nzuri. Mimi naitwa Amri Kagoma, ninatokea mtaa wa Tunduma. Ninawakaribisha sana. Tarehe 12 mwezi wa 7, wakati naondoka nyumbani, sijarudi mpaka leo. Washiriki na viongozi na kanisa nililosali, niliomba salamu mahali popote ninakopita. Jamani, naomba niwapeni salamu hizo. Wangapi wanazipokea? Asante sana. Sabato iliyopita muda kama huu nilikuwepo pale kwenye kambi kule mtaa wa Kirando. Wakati tunaaga tuliomba salamu. Ninaomba nazo niwapatieni, kama mnaweza kuzipokea mzichukue. Wangapi wanazipokea? Asante sana, Bwana na wabariki. Kwa sababu leo ni siku ya Sabato, wala msiwaze sana. Hatuendi kuuza wala kununua. Hatufungui hata maduka. Ile kitu nayo tuliozoea wa Sabato muda kama huu, ile kitu mara vinakuwepo vitu vyekundu vyekundu, mara vyeupe sana, mara vya kukatakata, muda karibu na kuja. Sasa tumsikie Yesu akitufundisha. Tusimame kidogo, najua mmekaa sana. Simameni kidogo tu, naona wengine kabisa wamechoka. Pole, karibu tunatoka. Ila tuliokuwa tunayafanya naye tumeagizwa na Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Asubuhi alituimbisha yule rafiki wimbo, na mimi namtia moyo tena, naongezea namba 43. Tukifika kwenye chorus utatembea kidogo uje msalimie mtu mmoja hata hapo pale, na mimi nikipata wa kunisalimia nitashukuru, nipate upako, ninapoondoka niondoke vizuri. Furaha gani na ushirikini kimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amanini kimtegemea Yesu tu. Tege mbona usalimi rafiki? Salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Simama.
Hapo hapo ulipo, betu wa pili. Nitaweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Simama ulipo, sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu, tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu, Wakati unarudi sasa kuketi.
Salama Tegemea, Tegemea salama
Salama, bila hatari,
tege
tegemea Mwokozi Yesu. Haleluya! Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, Baba yetu Mungu mtakatifu, waliokutegemea hawakukata tamaa, wanaokutegemea walifarijiwa hata kama machozi yalitoka katika macho yao. Wanaokutegemea Yesu Kristo, furaha ilidumu katika maisha yao. Kambi hili tunakuja kwako tukikutegemea Yesu Kristo, utupokee, utuokoe, utubariki.